Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Na kuagiza uende katika hicho kijiji kwa sababu kuna vita kubwa sana. Kuna kitu kinatafutwa, na hicho kitu wakikipata watu wabaya wanaweza wakadhuru watu wengi katika ulimwengu huu wa sasa. Aya, na kuamuru potea na ukawe na nguvu za ajabu huko uendako.
Unaonekana ni mgeni hapa kijijini. Vipi, naweza kukusaidia chochote? Yaani chochote kile unachotaka kujua. Wewe niambie, mimi nitakusaidia. Yaani kiufupi, mimi ndo mbea wa kijiji chote hiki. Hakuna nisichokijua, mambo yote yapo hapa. Nani ameamkaje, kashindaje, anakula nini, anafanya nini, kila kitu mimi najua. Wewe sema tu unataka nini, nikusaidie.
Oh, sawa sawa, nimekumbuka. Huyu si ni yule binti Kashinde niliyekuwa natumia mwili wake kule? Na huku kafuata nini tena akiwa kwenye hali hii?
Hey. Sasa mbona unanitazama hivyo? Au umenipenda? Sema, mimi niko single. Sasa mbona unaondoka? Au hujanipenda? Ila sio mbaya. Najua utanitafuta tu. Labda sio mimi nilichombea wa kijiji chote hiki.
Ikaru, aha, macho yanaona mengi mengine.
Nimeshakwambia niache. Kwa hiki kitu unachokihitaji siwezi.
Sijapata maneno hapa.
Nisamee, nisamee, hapana, nisamee.
Siwezi kukusamehe. Leo nataka ukanitumikie mpaka nitakapolizika. Mimi ndio Mihayo hapa.
Sasa kilichobaki Ni msako wa chaka tu chaka nikipate ninachokitaka.
Unanikwanguaje hivyo wewe? Unajua unaniumiza. Unajua hichi kichwa kina thamani gani? Nikwangue vizuri nijisikie raha. Sijui unanielewa?
Malikia wangu, kipenzi cha moyo wangu, umeshindaje?
Nimeshinda salama, ila kuna kitu nataka ukanipatie sasa hivi.
Kitu gani hicho?
Nifuate ndani.
Kuoa katoto kadogo ka mwaka 2000. Najisikia raha sana, najiona kama mtoto mdogo.
Dada nyoka, dada nyoka. Nina ubuyu wa moto moto nataka nikwambie.
Kuna nini kimetokea?
Kuna kijana mgeni ameingia hapa kijijini kwetu, lakini sijajua kaingia kwa lengo zuri au kwa lengo baya. Maana nimejaribu kumsemesha, hajanijibu chochote zaidi ya kuniambia tu ananipenda. Nimemwambia yako.
Wewe unatia viungo vya mboga kwenye chai hivi, unajua madhara yake kweli eh? Hayapotea. Huyu kijana aliyekuja hapa kijijini ana lengo gani? Au naye anakitafuta ninachokitafuta mimi? Nikigundua nitamzuru.
Huko kuna jambo lisilo zuri kabisa kwangu. Huo ni mtego. Hapa cha msingi ni kuondoka.
Binti, nilishakuzuia, acha kutafuta ninachokihitaji mimi, la sivyo unanitafuta ubaya. Au unaonaje tuungane tuwe kitu kimoja?
Siwezi kuungana na wewe kwa sababu wewe ni binadamu unayenyanyasa binadamu wenzako, na pia hauna nia njema na hicho kitu tunachokitafuta. Kwa hiyo siwezi kuungana na wewe.
Aha, kumbe unadharau.
Weka, unaonekana ni mgeni hapa, japokuwa unaonekana ni kijana mstaarabu. Karibu katika kijiji chetu, kijiji cha giza. 90% ya watu wa hapa wote ni wachawi. Kwa hiyo nakuomba tuwe makini. Na pia nataka kujua lengo lako la kuja hapa kijijini ni nini? Unaweza ukanijibu?
Sina majibu kamili ya kukupatia. Endelea na mambo yako.
Sikia, kama umekuja hapa kijijini kwa ajili ya huo mzigo unaotafuta na hawa wachawi hapa kijijini, sitakaa nikuruhusu.
Binti, baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana enzi za uhai wake. Baada ya kufa alikuachia nguvu, nami nazihitaji ili nimiliki ulimwengu mzima, la sivyo nitakuua ili tukose wote.
Lakini kila anayemwona anapita mbali, machozi yakimwagika, kumbukumbu za muuma.
Nani? Jitokeze.
Lakini kila anayemwona anapita mbali, machozi yakimwagika, kumbukumbu za muuma. Kila dada anayemwona anaona yule aliyepotea, kwamba mauti yamenyemelea, anayangalia na moyo wake unasita kujaribu tena.
Kijana, wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Jina langu halikuhusu.
Nasema jitokeze. Kuna nini? Mbona umenifuata huku?
Shogangu, naomba nami unifundishe kucheza. Yaani nikijua mimi kucheza kama unavyocheza wewe, yaani watapata tabu. Kijiji chote hiki atamjua Lecho ni nani. Unacheza vizuri shogangu, hujui tunavyokutamani. Fundishe basi jamani.
Kwa miguu gani? Hivi unafikiria kucheza ni kutumia mdomo eh? Eh? Haya, tuachane na hayo. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Nataka ukimwona yule kijana popote pale, naomba uniite, nitafika. Tumeelewana?
Oh, kumbe unadharau.
Je, unataka biashara yako iwafikie watu wengi kwa njia ya kipekee? Naipa Films inakupa nafasi ya kutangaza biashara yako ndani ya filamu zetu, zikifikia watazamaji waaminifu na wenye mvuto katika maudhui yetu. Tunaamini kuwa watazamaji wetu wanaweza wakawa ni wateja wako. Hivyo sisi kama Naipa Film tumekuja na kampeni ya kutangaza biashara yako katika series zetu au movie zetu. Hivyo kwa mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara, unatangaza, una biashara yako ambayo unataka itangazwe, basi tangaza na sisi. Tutumie tangazo lako kwa kupitia simu namba 0742722526. Tutakupa utaratibu na ni kwa bei nafuu sana. Hivyo kwa watazamaji wetu, hautokuwa ukienjoy tu kwa filamu zetu na kazi zetu tunazozitoa, ila pia utanufaika kwa kutambua au kwa kupata bidhaa bora kutoka sehemu tofauti tofauti. Hivyo nipende kuwakaribisha wote wafanyabiashara wote, karibuni mtangaze na sisi. Ninayeongea hapa ni Naipa, ndo CEO mwenyewe wa Naipa Films. Tunawakaribisha sana.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona, moyo unanena.